Na mtazamaji, karibu tena tuandamane hadi tamati kwenye awamu hii ya pili. Na mtazamaji, jinsi ambavyo nilikuwa nimesema, nitakuwa nazisoma tu baadhi ya jumbe ambazo nazipokea hapa studioni kuhusiana na swali ambalo nilikuwa nimeuliza. Je, baadhi ya wabunge kukataa pendekezo la nyongeza ya mishahara kutoka kwa SRC ni propaganda ama ni mwamko mpya? Hilo tu ni swali ambalo nilikuwa nimekuuliza leo. Kwa hivyo nitakuwa nasoma tu baadhi ya jumbe ambazo nimeweza kuzipata hapa. Namuona Simon Ashimala, hicho ni kibaridi kimewaingia, wanahofu kwamba huenda wananchi wakashifu kwa mara nyingine iwapo watakubali pendekezo hilo. Huyo ni Simon Ashimala. Namuona hapa Sara Chitechi. Sara Chitechi anasema kwamba propaganda hiyo ni venye wamegundua vijana wamejua tabia zao. Na hapa MG Towet KM, hii ni kutuvalisha tu miwani kama vijana, cha muhimu tushaona mbele, hakuna haja ya nzi kufia kidondani. Humphrey Webi anasema kwamba ukweli katika maamuzi hayo upo kwa wabunge walioupinga mswada wa fedha, hao wasaliti wengine wanatuvalia ngozi ya kondoo, lazima wasalimiwe na vijana. Na Charity anasema kwamba hiyo ni propaganda, wengi wao wanafanya hivyo kufurahisha umati. Na Fatu Wandati anasema kwamba wanataka tu kufurahisha vijana bado ama but tuko rada yao. Na mwingine hapa ni Seletrishim anasema kwamba wanahofu wananchi wanaweza chukua hatua tena. Na Hussein Romi Omngala anasema kwamba wameogopa kusalimiwa. Hiyo ni jumbe yake hapo. Hussein Romi anasema wanaogopa kusalimiwa. Na mwingine hapa ni Peter Sande anasema kwamba najihisi kusema kitu. Anasema kwamba anajihisi kusema kitu ila hajasema chenyewe. Sijui alikuwa anataka kusema lipi, lakini natumai kwamba atakuwa anasema. Na mtazamaji, twende moja kwa moja hadi kwenye taarifa ya awamu ya pili. Mtazamaji, wanachama wa ODM eneo bunge la Malava kaunti ya Kakamega wameshtumu mkutano ya faragha inayoendeleshwa na baadhi ya wafuasi wa chama hicho eneo hilo bila kuhusisha viongozi wa eneo hilo.
Wakizungumza eneo la Butali, wanachama wakiongozwa na Edward Ndumuli wamewataka kinara wa chama hicho Raila Odinga pamoja na naibu wake Wycliffe Ambetsa Oparanya kuangazia uongozi wa eneo la Malava, wakisema hawatakubali kulazimishiwa viongozi wakati wa uchaguzi wa mashinani.
We are appealing to the party leader and appealing to deputy party leader to look at what is happening in Malava. We cannot have people being forced on people of Malava, people who are employed on Kazi Mashinani, to purport to represent the party. We want, when elections are called, we want the party headquarters to focus on Malava and ensure that democracy prevails, that we elect people who are committed to the party, who will popularize the party, and who will live the ideals of the party, because ODM is a reformist party.
Watu wengi wanapitia kwa hichi chama.
Wanachama hao pia wameshtumu baadhi yao kwa kuendesha mikutano ya siri bila kuhusisha viongozi wa chama.
But the count is engaging in unethical conduct, including but not limited to wanting to forcefully remove the bona fide elected leaders from the office before the proper organ of the party sanction the same. The county leadership is known to be dealing with political mercenaries for hire to destroy smooth running of the party, and we are not going to accept. We cannot have caucus ya wabunge wa Western tukiwa wanaongozwa na a condemned person.
Kando na hayo, wamewasuta wabunge walioenda kinyume na matakwa ya wananchi wakati wa kupigia kura mswada wa kifedha wa mwaka 2024-2025, wakiwataja kuwa wasaliti.
Hawa wabunge ambao walipitia Azimio, yes, na wameenda bunge, wanapewa pesa na Ruto, wanawekwa kwa mfuko, wanakuja kutuuza sisi wana Kakamega. Wanaenda wakipika yes, kuumiza wananchi wa kawaida upande wa financial bill. Tunataka kushutumu hiyo kitendo tukisema ya kwamba hao watu hata ndio wamechangia watoto wetu kukufa. Na tunataka tuwaambie kwamba sisi kama chama hatuko na imani na hao tena. Kuna wale wengine ambao wamekuja wanapitia kwa njia ya vichaka, Wanataka kuiba watu wetu, wawapeleke hao upande wenye si hawawapei mwelekeo wa chama. Wanatembea nao wakiharibu chama yetu, alafu baadaye hao ndio wanaenda kufanana na wale wabunge wenye walituuza wakati wa financial bill.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.
Na mtazamaji, nikisonga mbele ni kwamba viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka mashirika mbalimbali ikiwemo SUPKEM, NAMLEF, msikiti wa Jamia, SIPK na mashirika ya wanafunzi wa vitengo vya uongozi nchini hii leo wamevunja kimya chao kuhusu hali ya taifa. Wakiongozwa na Sheikh Abdulhai Abdul, wameunga mkono vijana kwa hatua ambayo wameichukua kuleta mabadiliko ambayo wanasema ni kweli, huku wakikashifu wabunge kwa kuenda kinyume na matarajio ya wananchi kupitisha mswada wa fedha. Vile vile walifanya mapendekezo kadhaa kwa rais. Hebu tazama.
Article 37 of our Kenyan Constitution 2010 provides for a peaceful assembly, demonstration, picketing and petition. Specifically, the article states that every person has the right to peacefully and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petition to public authorities. Our Gen Z and millennials, riding on this constitutional provision and representing the spirit and powers of this nation, took to the streets to protest against the Finance Bill 2024 and to petition our legislatures to reject the bill. It is instructive to note that 90% of our citizens consulted through the public participation called for rejection of the bill. Unfortunately, our members of parliament voted for the bill, ignoring the legitimate public concerns of majority of Kenyans as represented by our youth. Specifically, we urge you to take the following actions. A, undertake an overarching reorganization of your government by, among other things, trim down the size of your cabinet to 14. Rid your cabinet and government in general of those functionaries named in corruption, waste, fraud, and abuse of public resources. Immediately reconstitute IEBC. Undertake and facilitate the audit of our public debt, enabling public participation in an inclusive, transparent, and accountable manner. Provide leadership for the prosecution of corrupt individuals at all levels of government. Kenyans need to see heads rolling. Remove all our constitutional offices.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba shinikizo kutoka kwa baadhi ya maseneta na wananchi kwa Rais William Ruto kufanyia baraza lake la mawaziri mabadiliko huenda likafua dafu baada ya duru za kuaminika kusema kuwa Rais William Ruto huenda akafanyia baraza lake la mawaziri mabadiliko. Licha ya hayo, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro amesema kupunguza idadi ya mawaziri si jawabu, ila rais anapaswa kuziba mianya ya ubadhirifu wa pesa katika serikali yake. Hii hapa mahojiano ya moja kwa moja na mwanahabari wetu.